Karibu sana kwenye chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena. Sasa online kuna njia nyingi za kuweza kumake money. Adsterra ni best website ambayo unaweza ukamake money online kwa nchi yoyote ambayo upo. Sasa katika hii video unakuja kukuonyesha jinsi gani unaweza ukamake money, how to register, how to make money on Adsterra website. Adsterra hii ni site ambayo inahusika na matangazo. Leo tutaenda kuziona hizo hatua zote, jinsi gani unaweza ukatengeneza pesa. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza basi unaingia katika channel hii, basi kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Na unaposubscribe video, unaposubscribe channel, tarajia utaweza kupata update mbalimbali zinazohusiana na pesa. So Adsterra ni global advertising and CPA affiliate network with a inquire a partner care approach. Kwa hiyo Adsterra inasaidia advertise kuweza kutangaza matangazo lao, lakini pia hayo matangazo watachukua watu ambao wanaita publisher. Kwa hiyo wewe utasimama kama publisher, ni mtu ambaye unachukua matangazo na kuweza kuyasambaza. Unayasambaza vipi sasa? Nitaweza kukuelekeza jinsi gani unaweza ukayasambaza. Na katika wewe ambao unatakiwa kufanya, unatakiwa uwe na traffic. Tunaposema traffic, kuna design nyingi, kuna traffic, kuna direct link, lakini pia kuna kutumia blog ama website ambayo unaitumia. Kwa hiyo process yake ni rahisi tu, kama utatumia direct link sawa, kama utatumia blog, lakini blog ukitumia blog ina maana utakuwa unaingiza pesa huku ukiwa umelala. Sasa hivi ChatGPT inaweza kurahisisha mambo. Kwa hiyo kabla ya yote basi nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuregister account yako for free kabisa. Kwa mimi tayari nishakuwa na account, kwa hiyo hapa utaweza kuulizwa utaweza kujiunga kama advertise ama utaweza kujiunga kama publisher. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kujiunga kama publisher. Hapo get started publisher number 2, okay. Utaweza kuona sign up as a publisher, monetize website app or social media traffic, Facebook and TikTok. Kwa hiyo jinsi gani utaweza kutengeneza pesa kupitia website, application, social media yote traffic ama Facebook ama pia TikTok. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya ni kujaza hapa email, hapo utajaza name, hapo utajaza login, hii ni password, hapa uta confirm hiyo password na hapo utaandika message, lakini huku chini uta select payment method, hiyo payment method. Sasa katika payment method unaona hapo alivyokurahisishia mambo. Kuna hii, kuna PayPal, kuna WebMoney, kuna Maximum Bitcoin, na ndio kitu ambacho mimi muda mrefu nilikuwa najiuliza kwa nini site wasiweke huu mfumo wa kulipa kupitia nani hii USDT, USDT TRC20 ama bank transfer kidogo. Sasa hii ni rahisi kwa sababu hata mimi sasa hivi ndo natumia, nipo huko kwenye Tether, umeona? Kwa hiyo unaweza ukaselect mfumo wa Tether, lakini hii utaweza kuweka baadaye. Na hata kama Tether maximum unaweza tukapiga Tether, yaani ni rahisi sana, yaani wewe ushindwe wewe kutengeneza pesa. Message, okay, ni hapa payment method, unaweza ukaklik Tether ama Tron, maana hii ni then hapo ka submit, basi ukaweza kusaini account yako. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza wewe kutengeneza account. Kwa sababu mimi nina account, wewe utafuata hizo step, nadhani hapo utakuwa umezielewa. Kulogin sio kazi, kwa hiyo utafuata njia gani ya kulogin. So kama jinsi hapo unavyoona, kwa wale watu ambao wananifuatilia kwa muda mrefu sana wataweza kufahamu, nisha kutoaga video kuhusiana na Adsterra, na hii ni account ya muda, kwa hiyo sikuweza kuifanyia tena kazi. Na ndio maana hapa hakuna kitu chochote, statistics hapa hakuna kitu, na hata kiasi chochote sikutengeneza kwa sababu nitengeneza tu link nikaiacha. Kwa hiyo hapo kuna vitu ambavyo natakiwa kuvifahamu. Kwanza kuna sehemu hii ambapo anakuambia add your website. Hii utaweza kuweka website yako, lakini sehemu nyingine kuna hii sehemu ya ku create code, click next your website, choose a format need remove campaign with hii, na hii ni kama ads. Lakini pia kuna hii sehemu nyingine ambayo ni click your website, river and unit. Anyway, hii ni ya kodi. For example, kama unataka direct link, hii direct link unamtumia tu mtu, mtu akisha click anakutana na matangazo, lakini matangazo ya Adsterra ni matangazo ambayo Ni kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo ni matangazo ambayo inabidi uwe makini sana kutokana na sheria mbalimbali. Kutokana na sheria mbalimbali. Kwa hiyo hizi ndio direct link ambazo niliziweka kipindi cha nyuma. Na kuweka direct link unachotakiwa kufanya ni kucreate tu hapa. Hapo alipoandika create direct link. Ukishamaliza create direct link sasa, ina maana ukicopy hii hapa direct link hii ukamtumia mtu, ina maana akiingia na kutana na tangazo. Kwa hiyo akikutana na tangazo, revenue ngoma inasoma hapa. Nadhani sijui umenielewa hapo. Revenue inasoma hapo. Ikishasoma hapo sasa, ukishaingia katika sehemu ya profile, profile ni kila ndani ya wiki 2 ndo kuna kuwepo na withdraw. Na hapa sijakitengeneza kiasi chochote. Kwa hiyo nikitengeneza kiasi chochote nitaweza kuweka na kuweza ku withdraw. Hii ni minimum $100, lakini hii $100 nadhani niliseti kipindi kile. Kwa watu ambao wanafungua sasa hivi, watafungua sasa hivi watakutana na features zingine za kuweza kutengeneza kuweza ku withdraw kama vile nilivyoonyesha Bitcoin nini. Yaani iko vizuri kabisa, ukitimiza chako muda wa ku withdraw una withdraw, hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Watu wametengeneza sana hela kipindi kilichopita, wametengeneza sana hela, wametengeneza sana hela. Kwa hiyo ukitaka kama mfumo wa website basi utaklik hapa website. Umeona? Hapa kwenye website ndio utaadi sasa kama unatumia blog, na nitakuonyesha jinsi gani ya kuweka matangazo kwenye blog. Nadhani nishaonyesha kipindi kilichopita, lakini nitarudia tena. Nitaonyesha jinsi gani ya kuweka matangazo kwenye blog yako. Lakini pia kuna sehemu ya referral nayo. Hii referral kila site tu inakuwepo. Hii hapa. Hii hapa referral hii. Hii kila site inakuwepo, referral inakuwepo. Lakini ulipaji. Kwa hiyo hapo utaweza kuona. Kwa kama unataka kuconnect basi utagusa hapo go to link, umeona? Go to direct link. Kwa hiyo utaweza kuchukua link na kuweza kunani. Kwa leo ngoja tuishie hapa tu. Katika video inayofuata basi nitakuonyesha jinsi gani ya kuweka matangazo katika blog yako. Lakini pia kama hauna blog basi nitaweza kufanyaje? Nitaweza kukuonyesha jinsi ya kufungua blog. So make sure una subscribe, una like, una comment, una share, na unapo subscribe usiache kugusa alama ya button ili mara kila nitapakia video basi uweze kuwepo mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.